Vikwazo vidogo vidogo. Kwa kama mke ataona yeye awe bora kuliko Mungu, basi mke atabaki, afu mimi nitaendelea na Mungu.
Kwa hiyo uko tayari kuifanya kazi ya Mungu na kuacha kama ni mke aondoke tu.
Sasa kama Paulo aliweza, na Mtume Paulo na ndo mfano ambao tunajifunza. Mtume Paulo tena alishauri kabisa, ningeshauri mkae kama mimi, mkae bila kuoa, lakini kwa sababu ya tamaa za mwili na ushauri oeni, lakini kumbe option ya kukaa hivi hivi ipo na kama option ya kukaa hivi hivi ipo, kumbe nikae hivi hivi hakuna shida. Kwa kama mke atakuwa kikwazo cha huduma, ni heri nikabaki hivi hivi nikamtumikia Mungu, kwa sababu yeye ndo aliyenipa uhai, amenipa uzima, amefanya nipumue.
Sawa, lakini kuna wale wanaume ambao yawezekana ni mwanamke au ni mwanaume. Mwanaume amekutana na mke, alikuwa ni mwimbaji akaambiwa aache huduma ya uimbaji. Lakini mwanamke alikuwa ni mwimbaji amekutana na mwanaume akamwambia mimi ndio kichwa cha familia. Huduma hii ya kumwimbia sijui mara Mungu wako mara nini, basi. Kama hutaki basi tuachane. Unamshauri nini ambayo unataka kumwambia?
Kitu cha kwanza kabla ya kufikia eneo la kuachana na mwanaume kumwambia mwanamke acha huduma, kitu cha kwanza ni kuwa makini kwenye kuolewa, kwamba usiolewe na kila mwanaume ambaye anakuja mbele yako. Hakikisha mwanaume ambaye unaolewa naye Mungu amehusika na umemwomba Mungu, kwa sababu mwanaume ambaye ni kutoka kwa Mungu na ni mtumishi wa Mungu hawezi kukukataza kufanya huduma. Lakini mpaka unakwenda kukatazwa kufanya huduma ni kwa sababu umeolewa na mtu ambaye alikuja kanisani kutafuta mke, hakuja kanisani kuabudu. Mtangazaji, kuna watu wanakuja kanisani kutafuta mwanaume, kuna watu wanakuja kanisani kutafuta mke. Kumkisha kutana nyie, lazima hapo ukishakuwa kwenye huduma utakatazwa tu, kwa sababu huyo sio mwanaume, alikuja kutafuta mwanamke, hakuja kumtafuta Mungu.
Sawa, na je, ikatokea mke wako amekwambia mimi natamani tuwe tunafanya huduma kwa pamoja, uko tayari?
Niko tayari.
Amina. Asante sana Ayubu Mwakamisa. Mimi nimefurahi kwa majibu yako mazuri.